Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa MWK TV, nikimaanisha Mwana Kaya. Hii ni muda wako mwanana kabisa wa kujia na kipindi chako kizuri sana Jifunze Kupitia. Langu jina ni Eritia Mbindo. Huwa leo tutajifunza kupitia mtu ambaye huwa anachora. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kujiabone, kupartager, kuaimer, kucommenter ili mradi uwe wa kwanza wa mbele kabisa kuwa unapata kazi zetu. Na hii leo tutajifunza kupitia Lafantos. Unasemaje bro?
Ah, safi mkubwa wangu.
Ni sawa lakini
Sawa kabisa.
huwa tunakutambua kabisa kawaida kama Lafantos, lakini majina halisi ya ukoo wako.
Ya, majina halisi naitwa Rodrigue Dunia Jean Lafantos.
Lafantos imekujaje?
Lafantos imekuja wakati nilikuwa najipanga Fantome.
Phantom.
Ya. Sasa Fantome ni français, kisha Lafantos ni combinaison ya français na latin. Juu mu latin mkwaki article nikatia la ndo français Fantos.
Nafikiria utakuwa umepita shule, labda shuleni huko sekondari umefanya option gani tunaweza tukasema hivyo?
Ya kwanza nilifanya biochimie nikamaliza, kisha nikafaa commercial.
Imekuwaje mpaka unafanya option mbili?
Ya, ilikuwa tatizo ya pesa.
Tatizo ya pesa ndo
Ya. Tatizo ya pesa kwa sababu nilikuwa na visionne nifae medicine mais ya ndio nikaacha bile nikafaa sa commercial.
kwa university manake. Na kwa sasa tunakutambua, wengi wanakutambua kama msanii wa kundi ya madereva, pia mtu au kati ya watu ambao le parmi rares slameur ba Uvira.
Ya. Ndio.
Tukiachana na hiyo, unajishughulisha pia na nini?
Ya, najishughulisha na kazi yangu ya kuchora, ndio hizi hapa unaona. Na mishemishe tu ma komisio manini, sunaya mwanaume mjini hapa ni kujitafuta tu.
Mjini ni kujitafuta.
Ndio.
Tukisema unajihusisha na kazi za kuchora, yani uko peintre,
Ya. Artiste, dessinateur, peintre.
artiste dessinateur peintre.
Ya.
Na labda umeanza lini kazi hiyo?
Ya, hii kazi nilianza tangu ningali mdogo sana.
Okay.
Ya, nilianzia ku mabumba, hii mabumba.
Okay.
Tulikuwa naenda hapo Kasenga kwa Zuri, kamata mabumba tengeneza batu nini, unachora ku mchanga nini vya vile. Ndio kwenye nilianzia ile kazi, nikaingia kwa mapapie, rangi kaanza sasa. Ndio nikaanza chora na rangi. Ndio maana niko size hivi.
Na juu kamilike leo fikie uanze chora vitu sa vile hivi, ili kuchukua muda gani ili ujue na nani haswa alikupatia mafunzo hayo?
Ya, mafunzo ilikuwa ni courage tu ya watu, balikuwa naona vile niko nafanza, banashtuka. Ah, mwi aje uko nafaa hivi, ah, endelea ile courage sasa. Ile courage nikaanza di cultiver kupata ma connexion za bengine, naenda baangalia kisi watachora ya vile. Me aswa mie kivyangu sina mtu asema alinionyesha sifai kifai hapana.
Hiyo itakuwa kidogo ngumu labda kuelewa kwako mpenzi mtazamaji wa MWK TV, sababu wa wengi tunajua kwamba mtu ili ajue mpaka afunzwe, na mpaka kufikia unajua kuchanga rangi. Je, hakuna nafasi ambapo umeiba kidogo ka notion? Ukisema kwamba umejiongeza, ndio umejiongeza, mtu anajiongezaga mwenyewe, lakini je, hakuna nafasi ambapo labda kuna mtu ambaye amekupa akiongeza ujuzi kidogo ili mradi ujue kuchanga rangi na vingine?
Ya, kuongeza ujuzi ilipitia ku ile nakwambia nilikuwa naona bengine.
Okay.
Ah, ndaweza fika fasi na ba artiste wakifika fasi wanajifaa jui. Ambia mwenzako anifunze wana. Mimi napendaka hii kazi. Anza kuonesha pale naona iba ujanja. Kisha mwisho nakia muonesha na wewe hivi unayua anashangala. Ndio sisi tunakuaga si.
Okay.
Na ndio kisi nilijifunza kupitia bengine, mais sina mtu principal mwendaza kuambia se huyu alinifunza, aliniambia hivi na hivi. Ah ah. Hapana.
Unaficha tu mwalimu wako bwana, mtu akose mwalimu.
Sikia.
Maana unataka jionyesha kwamba Mungu ndo ameweka tu ndani yako nini kipaji hiki cha kuchora na hakuna mtu ambaye amekufunza, unaficha mwalimu.
Najua huwezi itika. Mais hiyo ndio kweli tu.
Bon, kama utakuwa unaitika au hauitiki, mpenzi mtazamaji, utakuwa unajitahidi kuweka comment yako pale chini ili mradi tuone kwamba unaweza ukaitika au kakataa, kwamba mtu anaweza akajua mwenyewe bila kufunzwa na mtu yeyote.
Yeah.
Tukija kwako Bwana Lafantos, inakuwaje ili mradi dessin ikamilike iwe kama hii?
Yeah.
Nini ambacho inahitajika? Il faut kwa juu dessin ikamilike.
Yeah. Yeah, tour ya kwanza kwanza ni focus. Juu fae dessin, il faut unajifocaliser ku dessin uko nafanza.
Okay.
Kama ni mutu, unaanza na croquis, ile tunaitaka, unaanza na crayon ndo croquis. Unamaliza croquis, unatia fond. Fond inasaidia mtu sasa tatia rangi ile itafata ingare. Unanielewa pale?
Bila shaka.
Ndo gisi dessin inakamilika vile. Sasa na mtu banazidiana, kuko mwekunda na kuko mweusi. Na ndo vile.
Na unaona hapa mbele yetu kuko aina tofauti ya marangi, labda hizi rangi ili ziwe rangi hivi ambazo zinastahili kuwekwa kwenye picha au kibambazi, inakuwaje au unachanga nini na nini ili mradi zikamilike?
Ndio. Yeah. Rangi sio nyingi, rangi ni tano tu.
Tano. Ndio rangi tano muhimu ambazo zinaweza zikakamilisha
Yeah, hizo zote no. Yeah. Yeah, les peintures secondaires ndo wanaziita.
peinture secondaire.
Na huko ma peinture primaire.
Okay.
Ah, zile tano zinazaa donc plus de 250 couleurs. Ukiangalia kuko rouge, rouge hii hapa, jaune, bleu, noir, blanche, ndo couleur zenye zinazaa zingine, ndo mabase, ndo tunaita base, terme technique.
Okay.
Ah, ndi. Ukienda na changa ndo unaanza pata sasa zingine couleur.
Manake unasema hizi ni secondaire.
Ziko secondaire.
Afu zile primaire ni zaje basi?
Primaire ndo zinatoka humu sasa.
Aha.
Kuko rose, rose inatoka mu blanche na rouge. Kuko tunaita vert pétrole, inatoka mu jaune na bleu. Kuko tunaita bleu ciel, inatoka mu blanche na bleu.
Inakuwa very ina.
Orange inatoka mu rouge na jaune. Ndo hivyo.
Nafikiri utakuwa unajifunza kitu mpenzi mtazamaji wa MWK TV. Hapa tuko naye Lafantos ambaye ni artiste dessinateur peintre. Nafikiri naisema vizuri.
Unasababu.
Sasa nini?
Le pape d'Islam.
Atuko bon, pia yeye anajiita Papa wa Slam au Papa wa simulizi mjini kati Uvira, lakini leo tuko kwa swala hili la uchoraji.
Yeah. Uchoraji. Yeah.
Ama yake tuko na dessinateur peintre wa kuenea mjini kati Uvira. Na sasa bwana Lafantos,
Ah, boss.
labda kwa leo tangu uanze kazi unahesabu, maana wakati nikisema kuanza kazi, wakati ushakuwa mtu mzima unaanza fanya dili kubwa kubwa, unahesabu miaka mingapi?
Ndio. Yeah. Miaka ya kuzaliwa wala miaka ya kazi?
Miaka ya kazi
Miaka ya kazi mimi nahesabu au moins 14 ans.
14 ans, leo 2023, maana itakuwa 2011 ndo umeanza kazi rasmi
Rasmi kabisa hapo. Naanza nakamilika kabisa hapo.
kuchora. Labda miaka hii 14 ya kazi umepitia changamoto gani, matatizo gani?
Yeah. Yeah. Matatizo haikosi.
Okay.
Matatizo ni mengi sana. Unajua juu mtu akue mtu inabidi apitie mingi sana. Sasa changamoto ilikuwa ni jua benzangu ile makritike manini, wakiajikutanisha ki wewe unayabe ukwemo hauwezi fatana na maneno ya batu. Changamoto ziko nyingi sana kwenye kugombanisha watu moya wanaanza sema ya mingi, unapishia wakati kuna objectif ya vyako.
Je, hujawahi kukutana na changamoto unatumikia mtu kazi na itokea sikulipe au kulipe vipande?
Viko vile vyote viko kabisa. Wabosi wamoja wanatukandamiza, wengine wanatufurahisha.
Na kipindi inatokea hivyo unajikomporte namna gani? Mtu akupatii pesa yako, umeshamalizia kazi yake,
Aha, comportement ni gani? Siwezi jisusie na hapana.
unamshtaki,
Jua hawezi nikata, kama akunikata mikono basi unamwambia basi aishie pale, lakini hata ndio Lakini wewe ushamfanzia yeye atakuwa anajiwaza mwakili kama ulimfanzia fresh yeye akakukosea.
lakini umepoteza muda wako jamaa. Na kipindi twende kwanza tuingie curiosity.
Yeah.
Wakati unasirika kabisa, unafanyaje ili mradi kudhibiti hasira zako?
Yeah. Yeah, wakati mimi nasirika ni kuyua gisi ya kureagir. Sa hasira zinatuma mtu afae vibaya.
Okay.
Sa nikireagir wakati niko mkazi na najikuta natumikia mtu mkubwa wala mwenzangu, sa nifae nini wakati akunikata mikono? Nireagire nini pale mwasira?
Unaweza kamata tebe kwa kama ulikuwa unamchorea mtu unapitia tena mo rangi ya noir au ya blanche na kutoka kidese kia ovyo ovyo tu vinaishia pale.
Makosa, makosa, makosa pale. Makosa kabisa. Juu ukijijua kama wewe unafaa kazi, eh? Na kazi inaoza wakati wewe unakufa. Hii kazi haiozi wakati uko mzima.
Okay.
Kesho kesho yake atapita mtu mwingine anamwambia ule petit ankwaka hivi. Hey, ule petit ankwaka bien. Ule ndio hivyo. Inamwingia akilini pale wakati alikukosea.
Lakini pia imetokea wakati bado unaanza kazi, je, inaweza kuwa mtu amekupatia pesa za kununua material ukachanga rangi ikatoka tofauti na gisi ulikuwa unatarajia. Na kipindi hicho ulikuwa unafanya nini kama imeshawahi kutokea?
Bo itaweza kutokea lakini inafatana na mtu gisi anawaza. Juu yeye kwanza ayuchanga rangi. Ananiambia rangi fulani namchangia nayo.
Okay.
Wakati ana lamante na japo ndo hiyo ni bure na wakati ya bijui no, pale sasa we gisi uko artist namwambia changa sana we rangi hizi.
Unamwambia naye achange.
Kamata sasa nao change sasa. Hayo kama sio vitu
Bon, labda akileta mwingine mwenye anavijua naye ndo mnaweza, paske mimi sijui exactement jamaa.
amulete naye ndio sisi tunafaga vile.
Ndio si mnafaga. Du. Na tukiachana na changamoto, je, pia katika kazi hii ya uchoraji kuna mapato kidogo au vipi?
Yeah. Ndio. Yeah, ndio. Kwa sababu faida iko nyingi sana, ndio maana hii kazi mimi siwezi kaiacha.
Kuna faida pia kuliko changamoto? Faida iko nyingi kuliko changamoto.
Yeah. Ndio.
Kivipi?
Hii kazi mimi siwezi iacha. Kwa sababu hii kazi inaniweka, inanivalisha, ilinisomesha mimi. Si unaniona hapa.
Okay.
Ilikuwa wakati hata ma rentrée scolaire sikuwa naulizaka juu ya hii kazi.
Unataka maanisha Uvira uchoraji unalipa kuliko mziki.
Yeah, ndio. Ndio, kwa sababu hii kazi natumaga mimi nafaa muziki.
Hii kazi inatuma unafanya mziki.
Yeah.
Mziki hauzi. Mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa na ndoto za kuwa mwanamuziki, achana na hizo ndoto, kuja tuchore na La Fantos limradi kesho tu, si ndio? Aliyekuwa na ndoto za kuwa mwanamuziki, mwigizaji wa filamu, aje kwanza tuchore tupate pesa, afu baadaye tutaenda kwa, si ndio?
Yeah. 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 Hapana, siyamaanisha vile.
Unamaanisha nini basi?
Namaanisha hivi
Sababu hii ndo inafanya unapata pesa za kwenda imba.
kivyangu mimi, hapana mwingine.
Lakini hakuna siku muziki shaka kupatia pesa za kuuza rangi ya kuchanga.
Hapana. Hii ndio natuma naingiaga mu studio.
Si ndo vile? Ndo kazi kwa hii ndo maana kazi yenye iko priorite absolue tena yenye bon, kumbe mu muziki mko nafanya aventure.
Iko priorité absolue. Absolue. Bo ni kujituma tu kwa sababu kipaji kiko.
Kipaji kiko.
Kipaji kiko, tunajituma kidogo kidogo pale. Juu unaona mkila kitu Juu kuwe na kia maana wala upate ifo kupoteza. Kama mimi niko napata mwi kazi nilipoteza, na ndio vile vile muziki tena.
Mpenzi mtazamaji wa Mwana Wekaya TV, bado tuko nawe na tunajifunza leo kupitia uchoraji wake La Fantos. Na hivi una kitu ambacho labda cha muhimu cha thamani ambacho umeshanunua kupitia kazi ya uchoraji ambacho labda unaweza kuja kuonesha wajukuu zako?
Ndio haiko kununua tu, niko napewa ma trophée kupitia kazi yangu na vingi sana nimeshanunua, ile ni siri ya kazi.
Okay. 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 Hiyo ni siri ya kazi.
Yeah.
Na mtu akihitaji, mpenzi mtazamaji akihitaji pia kujifunza kazi hii ya uchoraji kupitia wewe,
Yeah.
nini masharti ili mradi naye ajue angalau hata awe na 50% ya connaissance nyoko nayo?
Ya juu ya kufunzwa inapitia courage yako. Siwezi kulomba pesa.
Kwanza anajiandikisha na ngapi kama ni kujiandikisha?
Hapana, mimi nilipatia Mungu nini?
Au analeta kienda shamba, sijui kuku, sijui mbuzi.
Mimi nilipatia Mungu nini juu anipatie kipaji? Na ndio pale mimi kama naye anajisikia kujua kwa saa mimi wala kuwe na experience saa yangu.
Okay. Okay.
Anakuja, tunaongea, kuna kwaka tu ma question naweza mpiga tu basi.
Na hakuna malipo yani.
Hapana, hakuna malipo. Juu mimi na kwa na konte sana sikupatia Mungu kitu juu nikuwe hivi.
Okay.
Wakati Mungu alikubariki na wewe bariki wengine.
Na labda mtu ambaye anahitaji kujifunza kupitia wewe, na mie nijue na yeye ajue kuchora, anakupataje?
Bo kunipata kwanza size ni mtandaoni wala kwenye simu. Niko na WhatsApp, niko na simu ya appel normal, niko na page, niko na compte YouTube.
Labda page Facebook ni kuandika
Ya, naandika tu œuvre de la Fantos.
Evre de la Fantos, pale wanakupata, wanapata evre zako.
Ya. Pata. Ndiyo.
Namba
Namba ni 097 34 59 638.
638. Na unaweza ukaambia nini watu ambao labda wanasema kama kusoma huwezi ukafanya chochote, yani maisha ya leo ni kusoma?
Sio kusoma tu. Kwa sababu tunaelewa ke mi ingekuwa se masomo ningesoma kama ningepoteza vya mingi sana.
Ndo nafikiria.
Ya, me objectif kwanza kusoma ni diplome.
Okay.
Sasa kusoma inapoteza vya mingi aje? Wakati mimi ningekuwa ku universite singefaa hivi vyote. Wakati ningejikuta niko afaa ma medicine manini, Me size maisha ni mgulu na mkono.
Mgulu na mkono. Okay.
Kabumbu na kuchora. Size ndo maisha sasa.
Ambo. Ya, unamfanya pia nini?
Football. Nilifaga vile vyote.
Ulifaaga, lakini kwa sasa ido tu na unatarajia kupitia kazi hii unaweza ukaweka mwanamke na watoto.
Ndo wa patro size. Ndio. Haiko kutarajia tu ni biko.
Kipi kinakuzuia usioe basi? Nafikiri ungali bachelor, ungali single, celibatere.
Ya.
Kipi kinakuzuia usioe sababu wakati ushakuwa na kazi ya kufanya unaishi na mwanamke?
Kuna kile kinanziuia ni maamuzi tu ya ku.
Au hujapata mke?
Wako wengi sana.
Wako wengi.
Ya.
Unasubiria nini basi?
Maamuzi tu, chunga vitu
Nani ataamua, malaika?
Siko vitu vitaweza kosa kisha unafaa maamuzi.
Okay.
So, sisi wasanii kwanza wajikuta huko napenda ufae show huku, ufae show huku, uende uchore huku, mwanamke utamridhisha siku gani?
Si zile pesa za muziki za kuchora ndo zinakia.
Ndio. Na huko unaona ya sisi hawatuamini. Si wasanii hawatuamini sana.
Okay. Juu mnafanyaga avantire sana.
Hawatuamini na japo wasanii wako wa aventurier.
Ndo nafikiria biko avantire.
Wanafikiria ke wasanii ni wote ni aventurier. Mais sio vile.
Tumechonga mengi, nafikiria mpenzi mtazamaji wa MWK TV ambayo ni Mwanaweka ya TV amenufaika mengi kupitia wewe. Ujumbe wote ambao unaweza kaambia wa telespectateur wetu ambao wanatufollow popote ulimwenguni kupitia kipindi hichi, ili mradi wajifunze angalau kupitia wewe.
Ya, nashukuru kwanza kwenye hii interview. Nashukuru wanaweka haya. Nashukuru tena mwingine yetu ya Uvira kutuletea maendeleo kama hii, kwa sababu tumepitia miaka mingi sana interview kama hizi hazikuwa nafanyika. Tunafurahi sana kuona ke Uvira yetu inaendelea na wengine waongeze zaidi ya hapa. Sawa, ndaambia wapendwa watazamaji, tujifunze kazi ya mikono, tusilale. Mwanaume ni kazi na mwanamke ni kusaidiana. Ndio hivyo.
Ni hivyo, kupitia matamshi hayo yake La Fantos ndipo kabisa tuweke tamati kwa kipindi hichi Jifunze Kupitia ambacho kinatoka MWK TV. Na huku ni kwa ukumbushe kwamba mpenzi mtazamaji usikuwe na kosa kujiabone, kukomante, kupartager, kueme, ili mradi wakati tunaachia interview ya kizazi sana, interview ambayo itakuwa nakupatia fursa kujifunza kitu kupitia maisha ya watu wengine, utakuwa na kuwa wa kwanza kwenye mstari ya mbele kupata interview hizo. Langu jina ni Mbindo Heritier ambaye ni mwandalizi na mtangazaji wa kipindi hichi. Tukutane wakati mwingine, alamsiki.